Kabisa. Ni nini kimesababisha? Mungu amekubariki kwa kiwango gani? Na kicho kiwango ambacho Mungu amekubariki kwayo umekitumiaje? Hizo baraka, hizo fursa ambazo Mungu amekupa umezitumieje? Haleluya. Haleluya. Upate hiyo nafasi, upate hiyo nafasi, upate hiyo nafasi. Ukae chini ufanye critical analysis. Ukae chini uwaze, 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 uwaze. Utafakari kwamba nilikotoka, niliko na ninakokusudiwa kwenda. Haya ni mabadiliko ya nyakati. Na mabadiliko ya nyakati yanategemewa yasituache nyuma. Mabadiliko ya nyakati, maandiko yako wazi kwenye kitabu kile cha Mhubiri mlango ule wa 3 kuanzia mstari ule wa kwanza, yanazungumza, yanasema kwamba kila jambo lipo chini ya mbingu kwa majira yake, na kila kusudi chini ya mbingu kwa majira yake. Na anasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa vilivyopandwa, kuna wakati wa kukumbatiwa, kuna wakati wa kuachiwa kukumbatiwa, kuna wakati wa kutupa, kuna wakati wa kukusanya. Tafsiri yake, kunatakiwa kuwe na uratibishaji mzuri wa majira ambayo Mungu anatupa kuwepo. Na tutakapokuwa tunaendelea kwenye mwezi wa kwanza wote, tutakuwa tukitembea kwenye hizo shule kwa jinsi Mungu atakavyotuongoza. Jinsi Mungu atakavyotuongoza. Na lengo letu litakuwa ni kutengeneza msingi wa kutembea kwenye majira mapya ambayo Mungu anayaweka mbele yetu. Maombi yangu, Mungu anapotupa nafasi ya majira haya mapya, uweze kukaa chini na kuweza kupata tafsiri ya huu mwaka ulioisha, na upate nafasi ya kutafsiri mwaka unaofuata, ili mwaka unapoisha uongeze thamani.